Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Shalom mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu popote pale ulipo, na tumai mwili wa afya na kwa salama ni furaha kwangu. Na ukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu toka eneo mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, nasaidiwa mitambo na Maxime Belechi pamoja na mchumba mkulima na Fatuma ambaye atakujia na habari muhimu kwa ajili ya siku ya leo. Sina la ziada msikilizaji, na kuomba uweze kuniandama mwanzo hadi mwisho, nasema karibu. Msikilizaji, kabla ya kuingia kwenye undani wa uchambuzi wetu habari, kama ilivyokujuza kuwa mchumba mkulima na Fatuma anakujia na habari muhimu. Karibu mchumbe.
Naam, asante mwenzangu Safari Dile Alimasi kwa ajili ya kunipa nafasi kwa ajili ya habari muhimu. Habari zetu muhimu tutafunua jamvi letu na habari za huko Uvira. Kamanda wa kijeshi Jenerali Gasita Olivier ambaye alipingwa na raia wa eneo hili pa Uvira ameondoka mjini humo kisha maandamano na migomo baridi iliyoendeshwa na raia. Tutakuwa pia na habari za huko Lubumbashi ambako watu 10 kufariki na wengine wengi kujeruhiwa vikali. Hayo ndiyo matokeo ya ajali ya barabarani iliyotokea katika kijiji cha Lwabo tarafani Kambove jimboni ho Katanga Jumanne hii ya tarehe 9 Septemba 2025. Mengi zaidi kutokana na habari hizi utafuata ripoti ya mwenzetu wa Kilongo Ite kutoka huko Lubumbashi. Safari Dilo Alimasi naweka nukta kwa habari muhimu.
Ni kushukuru mchumbe wa mkulima na Fatuma kwa usomaji wa habari muhimu. Hivi sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na paka katika mji wa Baraka. Yametamatika Jumanne hii ya tariki 9 Agosti 2025 maandamano ya amani yaliyoitishwa na muungano wa mashirika ya kiraia mjini Baraka, ambako muungano huo umeshukuru vya kutosha raia wote waliojitokeza kwa ajili ya kuitikia wito na kuahidi suluhisho litapatikana hivi punde. Mengi zaidi na Ibu Constantine Aldama.
Raia wa mji wa Baraka waliendesha maandamano ya amani kwa ajili ya kumtaka Jenerali Olivier Gasita aondoke katika mji wa Uvira. Akizungumza na redio yako Bwana Kakozi Chakubuta, mwenyekiti wa shirika la raia Sosiku RDC mjini Baraka, alishukuru raia walioitikia wito, huku akiongeza kuwa kuanzia siku ya tatu watu wote wafanye kazi kama kawaida.
Ya kwanza ni kusema tuko nashindwa kusema kufatana na furaha ambapo tunayo ya wananchi wote wa Kongo kwa ujumla na upekee wa jiji la Baraka. Kwanza tunatosha shukurani zetu za dhati kwa wafanyabiashara wote wa jiji la Baraka, waendesha pikipiki wote na waendesha magari wote, tunawashukuru watu wa maboti wote, raia yote, tabaka zote, tunasema kwamba aksanti sana kwa yote ambapo mmeonyesha na mmetushindikiza na mmekubali kwa shida na hali yote ile, mmekubali kusema kwamba ni lazima tuonyeshe serikali kwamba hatupendi, na ile imetupatia furaha kubwa sana. Bwana mtangazaji, tumefika hapa jana na juzi pia tumefika na leo tena tunafika, ni kuonyesha raia kwamba a partir ya siku ya tatu tariki 9 raia wote wanaombwa kutumika kazi zao kama kawaida, watembee gisi wanavyotaka, na baadaye tutawapatia mwelekeo. Ikiwa serikali haitakubali maoni ya sisi raia, tutawaambia raia nini ambacho tutakifanya. Lakini sasa hivi ni kusema kwamba tunasitisha mgomo baridi kwa leo na kazi zinaanza a partir ya siku ya tatu. Kwa hiyo ni hiyo ambapo tunapaswa kuambia na Kuambia kwamba hatukunji mikono, tunasema sisi tunaendelea na nguvu za raia. Bwana Olivier Gasita hatukumkataa kwa sababu ana umbili ya Kinyamurenge au ya Kitusi. Hapana, tunamkataa kwa sababu yeye ni msaliti na ni yeye ambapo ameangusha vijiji vingi na vile nyingi za ya Kongo, hususan vile ya Bukavu, hususan Minova na zingineyo Makamanyola kote ameangusha. Kwa hiyo ni sisi kumwambia kwamba amekuja kugusa pabaya, na sisi tutamuonyesha kwamba tuko raia na lazima tumuonyeshe raia kwa kinarudia nyuma, tutaendelea.
Upande wake Bwana Lusambia Wanumbe, mwenyekiti wa shirika la rahia NDC Chumvi ya Kongo, amesema kuwa wao kama mashirika ya kirahia wako sababu ya utetezi wa rahia.
Tumekuwa katika hali ambayo watu wote wameunganika kwa kupiganisha, kwa kuomba General Gasita aondoke kwa sababu ya uhuni, kwa sababu ya usaliti wake. Na kama shirika la raia tumeitisha ngomo siku mbili bila kazi, siku ya kwanza na siku ya pili leo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuja mbele ya raia kuwashukuru, kuwasifu kwa ujasiri wao. Wameonyesha ujasiri na uzalendo wao, na wananchi kweli wameitika, wamekubali na kutekeleza. Hiyo ni kwa wajibu wetu kuja kuwashukuru kwa ajili ya hiyo na kuendelea kuwahimiza kuwa macho na kutumikia uzalendo wa nchi yetu. Tunafanya usindikizaji wa serikali, lakini maamuzi si yetu, maamuzi ndio ya serikali. Serikali kutusikiliza, kusikiliza malalamiko ya raia, na inaamini ya kuwa haya yote tuliyofanya, mgomo baridi, maandamano Uvira, hayawezi kuwa bila matokeo, lazima yakuwe na matokeo.
Hata hivyo, Bwana Bwaga Masuku, kiongozi wa shirika la rahia maeneo ya Ubwari, amesema kuwa pia nao walitekeleza maandamano hayo.
Sisi kama wamemba wa société civile tunaopatikana mweneo ya Misha, Ikinga, Makama, Bongera na Sombwe, Msombozi na Katenga. Kwa hiyo tulianza kusindikiza maandamano hayo tangu siku ya kwanza hadi sasa siku ya pili hii tunayo kwa saa 10 maandamano hayo yalimalizika, na tulishukuru kwa sababu waraia ni wachanga kwa kusikia mambo ya maandamano, na tulipowasensibilize walitusikia kwa sauti moja na kusimama imara kwa kuzingatia maandamano hayo. Na pia tulishukuru vyumba vya serikali vyote vilivyopatikana mweneo tuliwashukuru sana kwa sababu walitusindikiza pamoja na walitusikiliza wakati tulianonse neno hiyo ya maandamano.
Mwishowe, Albert Etonda Maisha, mwenyekiti wa shirika la rahia Force Vive, ametoa mkono wa pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wao katika maandamano ya Uvira.
Tumelaani hali ambayo gouvernement haipendi kusikia raia, kwa sababu sio jambo la kwanza. Hata kama isingekuwa wakati ya vita, ni kawaida na mambo ambayo kama vile mashirika ya kiraia kusema hatupendi kiongozi fulani wa serikali, hatupendi kiongozi fulani wa kijeshi wala polisi, tunajua sio mambo ya kigeni kabisa, na tunajua inapataka suluhisho, lakini ni mambo ya huzuni sana kuona guvernema yetu inabakia kimya, inakosa kusikia. Na kwa hiyo sisi tumelaani yale ambayo yametokea Uvira kwa kupiga masase na kuua watu na kuumiza watu. Tunaomba wahusika wa ile mauaji wafatiliwe na sheria. Tumeomba raia wa jiji la Uvira na jiji la Baraka pamoja, suluhisho tunategemea kwamba itapatikana. Yale ambayo yamefanyika tunategemea itapata suluhisho, na tunategemea mahabari ambayo tuko nazo kwa saa hii, inawezekana suluhisho imepatikana. Kama sio hivyo, tunategemea kwamba mambo mengine yataendelea, lakini ni kwamba tunaomba raia, tunaomba maservise zote za sekirite watu wawe pamoja juu ya kuangalia namna gani mwai wakati mjiji la Baraka watu watumike kwa umoja na kwa amani. Wazalendo, serikali, sijue na vitengo vyote vile ambavyo vinahusika vya serikali watumike kwa umoja, kwa maelewano pamoja na raia, na tuko pamoja na raia na tuko pamoja na serikali, kwa sababu hakuna serikali bila raia na hakuna raia bila serikali. Kwa sasa ni kuambia raia wawe huru, na hatutegemei kwamba kuna jambo mbaya sana ambalo litatokea, na ile ambayo yote itatokea, na wazia viongozi wa mashirika raia wataambia raia. Mazungumzo ambayo tuko nayo kwa saa hii pamoja na serikali, pamoja na wazalendo na vitengo vingine vyote vya serikali, tunategemea raia watajua chochote kile ambacho kinachoendelea na hakutakuwa kabisa jambo ambalo hawatajua.
Na hivi sasa tujielekeze katika mji jirani wa Uvira ambako kamanda wa kijeshi Jenerali Gasita Olivier ambaye alipingwa na raia wa eneo hili pa Uvira ameondoka mjini humo kisha maandamano na migomo baridi iliyoendeshwa na raia.
Kwa mazungumzo naye mwanasheria Chako Changbon Ane amesema kuwa kwa sasa hali ya usalama imeonekana kwa tulivu mjini Uvira kisha mauaji kutokea kutokana na maandamano. Upande mwingine, huyu amehakikisha kwamba kwa sasa Jenerali Gasita hayupo tena mjini Uvira.
État des lieux iko sawa, tumeshinda salama kabisa, hakuna fujo hata moja. Mungu amesaidia na General Gasita ameenda amerudia.
Amerudia, c'est confirmé kabisa, amerudia.
Confirmé depuis 2 heures ndo amerudia. Viongozi wote ukiongea nao wana confirme hata kama officiellement yasemeka, mais depuis usiku na 2 heures ndo General Gasita ambaye alikuwa contesté mardi amerudia Kinshasa. Sisi kwetu ni kwamba ombi ama hofu ya raia imekuwa nayo imeisha, sababu raia imekuwa ikiomba Gasita General arudie kwenye amekuwa ama arudie Kinshasa, na government ya Kongo imeona kwamba raia inaomba na imetimiza ambayo imeomba. Hofu ni kwamba cohésion sociale, kuishi kwa pamoja kati ya makabila irudi kwa haraka, sababu maneno yamesemeka mengi, Wanyamulenge wamejiviktimize sana, wengine wameongea ongea maneno mengi, na ile ndio hofu ambayo tuko nayo. Kiukweli kwamba hatua ambayo imefanyika itakuwa na répercussion kubwa, kwa kuwa utaelewa kwamba Gasita alikuwa Mnyamulenge na maneno ya kuitwa Mnyarwanda imesemeka kila siku, na wao wamesema kwamba kutafutia wauawe wao Wanyamulenge, lakini kiukweli maneno ya kabila ya kusemeka, ila victimisation iko mingi mambo ya Wanyamulenge, na hofu ni kwamba tu relation entre makabila kiukweli haitarudi kwa haraka. Hiyo ndio hofu kabambe ambao watu wako naye, ila ni kazi ya kuendelea kutumika kama watu wa society, lakini pia kuendelea kuzungumza na watu mbalimbali, tushirikiane, tujenge siku yetu, lakini pia watu wenye wanajiunga na maadui waachane na adui, kwa kuwa tumechoka siku nyingi na hatuwezi tukaitia kwamba Rwanda ambayo inaapuia M23 na siku leo waendelee kusumbua hapa. Sisi raia hatuko tayari. Message yetu ni kwamba kwa government ya Congo kuwe inafikiria kabla ya kunomea mtu ama kuaffecter mtu na katika zone fulani. Huku kwetu watu wako hostile kwa kabila ya Kinyamulenge, tu majeshi ambao wameparticiper kwa kucha province na tuna hata kama sisi tuko wa civil tunafahamu historia ndogo ya nchi yetu, hata pia na FARDC yetu. Utaelewa kwamba sisi hapa tunalindwa na mzalendo. Sasa mzalendo kushirikiana na komanda FARDC wa Kinyamulenge ni vitu vigumu. Ndio maana hapendi kwamba Gasita ameenda na tuishi kwa pamoja, tushirikiane na sisi kwa sisi na kushauriana. Anayekuwa na nia mbaya kwa ajili ya vile ya Uvira achane na sababu Uvira ni ville ya résistance, Uvira ni yetu sisi, na wala hatuko tayari kushirikiana na watu wabaya. Maendeleo.
Tayari kipenga kimelia, ujue kwamba ni muda wa habari za michezo ambako nampisha Omar Makelele Uzile akiwa na kivukuto, sijui ni kwa nini bwana.
Asante sana Safari Lemasi Dilwe. Kifukutu ni kwamba kwa sasa tunavyozungumza timu ya taifa ya DRC wanaongoza mbele ya Senegal kwa mabao 2-1.
Bila shaka,
Mimi nafikiri kuwa mtanange ukishamalizika vile, aiza sare tu inatosha kwa wakongomani kuweza kupepea vibendera vyetu juu, kwa kuwa tutakuwa tumejikatia tiketi ya kuweza kucheza michuano ya kombe la dunia.
bila shaka.
Ya, asante sana. Lakini tuanzie na michuano ya CECAFA ambayo inaendelea kutimua vumbi kule Zanzibar. Mechi moja ilipigwa, timu ya Bumamuru ya Burundi waliweza kutandikwa mabao 3-0 na vijana wa Mlandege. Lakini vile vile michuano tu hiyo ya mtoano ilikuwa ni ya kombe la dunia barani Afrika inaendelea kutimua vumbi. Kenya waliweza kuwatambia Seychelles mabao 5-0 na Namibia waliweza kuwatandika timu ya Sao Tome et Principe mabao 3 bila majibu, na Tanzania wakatandikwa bao 1-0 na vijana wa Niger, huku timu ya Zimbabwe wakaweza vile vile kusalimu amri mbele ya shangazi mbele ya mjomba kwa kutandikwa bao 1-0 na vijana wa Rwanda. Sierra Leone wakaweza kuwatandika Ethiopia mabao 2-0, ila kuna mechi nyingi ambazo kwa sasa zinaendelea na zingine ambazo zitapigwa majira saa 2 na dakika 30 usiku. Matokeo ya mechi hizo ni katika uchambuzi wetu wa habari zinazofuata, yani za hapo asubuhi. Lakini vile vile Safari ya Limasi Dilwe, kama kisi nilivyojuza ni kwamba mechi ya DRC dhidi ya Senegal, DRC bado wanaongoza wakiwa na mabao 2-1 na tayari sasa ni kipindi cha pili. Na huko katika bara la Ulaya mechi kadhaa kwa sasa zitapigwa. Armenia wanaendelea kukipiga dhidi ya Ireland, lakini bado wako sare ya tasa na majira ya saa 2 dakika 45 mechi tano zitapigwa. Timu ya Chypre watawakaribisha Romania, Norvege watakuwa dhidi ya Moldavia, Albania watakuwa dhidi ya Lithuania na Serbia watawakaribisha England. Matokeo ni hapo asubuhi. Na upande wa habari za usajili za tetesi ni kwamba klabu ya Liverpool haina mpango wa kumuuza mchezaji wao Federico Chiesa licha ya kwamba aliachwa nje ya kikosi cha Liverpool kitakachotumika kunako michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Klabu ya Besiktas yako nchini Uturuki ilikuwa imeonyesha nia ya kutaka kumsajili mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 27. Gazeti la Liverpool Echo limeweza kuandika habari. Klabu ya Real Madrid hapo nchini Hispania inajiandaa kumsajili mlinzi wa Ufaransa Dayot Upamecano mwenye umri wa miaka 26 ambaye yuko katika mwaka wa mwisho wa mkataba wake na klabu ya Bayern Munich hapo nchini Ujerumani. Gazeti la Bild limeweza kuandika habari hiyo. Klabu ya Arsenal the Gunners ipo katika mstari wa mbele kumsajili kiungo wa klabu ya Stuttgart ya Ujerumani Angelo Stiller baada ya ofa ya dakika za mwisho kutoka Manchester United kukataliwa na klabu hiyo ya hapo nchini Ujerumani msimu uliopita, lakini vilabu vya Real Madrid pamoja na Bayern Munich zote zilikuwa zikimtaka. Na mwishowe ni kwamba klabu ya Nottingham Forest hapo nchini Uingereza imemtambulisha rasmi kocha wao mkuu mpya ambaye ni Ange Postecoglou kisha kumfuta kazi kocha wao wa zamani ambaye ni Nuno Espirito Santo. Asante sana Safari Alimasi.
Radio Kivu Michezo Leo.
Ni kushukuru sana Omar Makelele Uzil kwa habari hizo za michezo, na imani raia ya DRC ina furaha kuona DRC inaongoza kwa mabao 2-1 dhidi ya Senegal, timu yake Sadio Mane. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, nikumbushe kwamba unaendelea kuregea sikio za Kiswahili ya Radio Kivu kwenye masafa 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Lakini msikilizaji, kabla hatujaenda huko Butembo, matokeo ambayo yamekuja hapa awali ni kwamba DRC imegombolewa goli la pili. Ina maana Senegal imegomboa goli na wanakuwa 2-2. Hivi sasa tujielekeze hasa huko Butembo ambako kamati ya wanafunzi wa Butembo jimboni Kivu ya Kaskazini wameanzisha kampeni ya kukusanya vifaa vya shule kwa manufaa ya watoto wakimbizi walioko katika eneo hilo. Zango Sumuviswa Kapuni, mwanaripota wetu kutoka Butembo, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Kampeni hii ina malengo ya kukusanya vyombo vya masomo kwa ajili ya wanafunzi ambao wamekimbia vita huko na huko mashariki DRC na ambao sasa waishi katika mji wa Butembo. Bwana Katembo Ngunza Joele, kiongozi wa chumba kinachotetea haki za watoto Butembo Lubero, huyu hapa alipokuwa akiongelea kampeni hiyo.
Que nous venons de lancer la campagne de mobilisation et de récolte des fournitures scolaires en faveur des enfants déplacés de la ville de Butembo.
Tumeanza kampeni ya kukusanya vyombo vya masomo kwa ajili ya watoto wanafunzi wakimbizi ambao wameishi katika mji wa Butembo.
Nous venons de lancer cette campagne à l'Institut Matengenezo et ceci, c'est après les alertes et le constat d'un grand besoin de l'assistance en faveur de ces enfants dont la plupart des enfants déplacés se trouvent dans une situation d'incapacité de se prendre en charge pour ce qui concerne les fournitures scolaires.
Tumeanzia kampeni hii kunako shule la kisekondari Matengenezo. Ni kwa hiyo tunatoa wito kwa kila mtu, kwa kuwa wanafunzi hawa wakimbizi wanataka wapate mchango kwa ajili ya masomo ili wasome, kwa kuwa wengi kati yao wanasema hawasome sababu hawana vyombo vya masomo.
Nous avons réalisé que à cause de ce manque de fournitures scolaires, plusieurs enfants n'ont pas accès à l'éducation et la plupart de ceux qui sont déjà dans les écoles, les expériences des années passées nous ont montré que certains arrivent même à abandonner, pourtant ils avaient déjà commencé parce qu'ils n'ont pas de fournitures scolaires.
Kulingana na hiyo, tuliwaza kwamba ni sharti raia waishio katika mji wa Butembo wawasaidie hawa watoto wakimbizi ili wasome huu mwaka wa masomo.
C'est en ce sens que nous avons pensé qu'il est important que la communauté bibolaise.
Upande wake Bwana Kulimushi Kachinga Crispin, kiongozi mkuu wa kamati ya wanafunzi katika mji wa Butembo, asema rizika kuona kwamba wanafunzi katika mji wa Butembo wamejihakikishia kuwasaidia wenzio ili wasome. Ni kwa hiyo kiongozi mkuu wa shule la kisekondari Matengenezo Kambale Mastaki Benjamin alisema pia naye ana furaha kwa kuwa shule yake ndiyo ilichaguliwa ili kuanzia kampeni hii ya kukusanya vyombo vya masomo kwa ajili ya wanafunzi wakimbizi katika mji.
Watoto wanafurahi sana kwa sababu ni wachache ambao wanakumbuka watu wanateseka. Ndio maana ombi langu ni kwamba hao wa vijana ambao ni wasujaa hawapendi muji weke watu ambao wanateseka na wanapenda ulamushe roho ya kusaidia ndani ya mioyo ya watu. Vraiment imeanzisha bie kwa masomo, watoto wanafurahi, wanapana wachache ambao walipata, na tunawaomba wapite fasi yote hiyo roho ya upendo.
Tujulishe kwamba kampeni hii ambayo itasaidia wanafunzi wakimbizi zaidi ya 10,000 ambao sasa waishi katika mji wa Butembo. Nikiripoti kutoka Butembo, Nzangosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Kwa Lubumbashi ni kwamba watu 10 kufariki na wengine wengi kujeruhiwa vikali, au ndio matokeo ya ajali ya barabarani iliyotokea katika kijiji cha Luaba tarafani Kambove jimboni Haut-Katanga Jumanne ya tariki 9 Septemba 2025. Mengi zaidi na Espoir Kilongo Ite.
Ni accident munene sana. Ya munene sana panipo ya Luambo hapa. Shoferi huyu papa, sisi tuko hapa. Shoferi huyu anaua bantu panipo ya Luambo hapa Luambo.
Ni mwendo wa saa 4 za asubuhi Septemba 9 ndipo mkasa huo umetokea kijijini Luambo ambacho kinapatikana tarafani Kambove jimboni Haut-Katanga kwenye umbali wa kilomita 150 na jiji la Lubumbashi.
Pa Luambo.
Shuhuda wa mkasa wamesema kwamba ni watu 10 ndio waliofariki hapo papo, kati yao watoto watano na wanaume watano, na wengine wengi wameonekana wakilelemea kwenye udongo wakiwa na majeraha mabaya.
Babebe, Mungu wa uwezo, Mungu wasamee. Ah, Yesu Kristo.
Video inayotembea kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha miili ya watu ikiwa imekwama chini ya matairi ya gari, ambapo watu wenye kujitolea wameonekana wakishughulika ili kuondoa maiti hizo.
Wangu huyu shangana kumshika ni wakunyangula kwa ta. Hakuna motari. Hakukuwa kwa ta motari, huyu ni wakusaidia. Akingari. Akingariki. Ah.
Chanzo cha mkasa huo kinabainika kuwa mwendo wa kasi. Mpaka sasa mamlaka ya wilaya ya Kambove haijazungumza lolote kuhusu mkasa huo. Hii si mara ya kwanza mkasa wa ajali kutokea kijijini Luambo.
Ni pa Luambo, ni paka hapa sasa mumancho yetu. Chitu kunaangalia hii mambo hii. Palikuwa yasi moyo anza kupita. Ile yasi inapita. Yesu ile inapita kule napata. Iki. Mule mubantu. Beba shima mea.
Nikiripoti kutoka Lubumbashi, mimi ni Espoir wa Kilongo Itele kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Msikilizaji, tukamilishe uchambuzi wetu wa habari na habari za kitaifa ambako vifo 72 vimeripotiwa kutokana na shambulio la ADF karibu na Manguredjipa, ikiwa ni pamoja na watu 26 waliouawa katika ibada ya mazishi, watu 100 wakiwa hawajulikani waliko. Isaac Mulucha Ashibe namkaribisha hapa kwa mengi zaidi.
Ndiyo, Safari ya Alimasi ni shambulio katili zaidi kuwahi kurekodiwa katika eneo la Bapere wilayani Lubero, ambako wapiganaji wa ADF wanaendesha operesheni zao chafu kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Angalau watu 72 wamepoteza maisha katika harakati mbovu za mauaji ya wapiganaji hawa wa Kiislamu usiku wa kuamkia Jumanne hii ya tarehe 9 Septemba huko Ntoyo, kijiji kilichopo katika usultani wa Maho kilichoko karibu na kilomita 7 mashariki mwa Manguredjipa kwenye sekta ya Bapere wilayani Lubero huko Kivu Kaskazini. Afisa wa usalama alieleza kwa wenzetu wa Actualite.cd kuwa alihesabu siku hiyo maiti 72 katika eneo la shambulio. Miongoni mwa wahanga 26 waliuawa katika sehemu ambapo kulikuwa na mkesha wa ibada ya mazishi. Wale walionusurika walimaliziwa kwa risasi, kimesema chanzo chetu. Watu 100 wamechukuliwa na washambuliaji hao, angalau nyumba 16, pikipiki 8 na magari mawili yamechomwa kwa moto. Taarifa hizi za hivi karibuni kutoka kwa vyanzo vya usalama huko Manguredjipa zinathibitishwa na shirika la kiraia katika eneo hilo. Asubuhi, kasisi wa parokia ya Manguredjipa ambaye alikwenda eneo la tukio alieleza kuwa alishtushwa na ukubwa wa shambulio hilo. Ni jambo la kutisha nililoliona, wameua karibu watu wote waliokuwa wamekusanyika kwenye eneo la maombolezo, wanawake wakiwa kwenye mablanketi katika sebule za marehemu, wengine kwenye korido na wengine nje katika sehemu. Kwa ujumla, wengi wameuawa kwa risasi. Maiti ziko barabarani katika maeneo ya jirani ya kituo cha Ntoyo.
Sijafanikiwa kuhesabu, lakini ni zaidi ya watu 70 angalau ninachoweza kusema. Kimsingi walikuwa wakiuawa kwa risasi, alisema hivyo Abbé Paluku Zalamingi. Raia wanakuwa na masikitiko makubwa Safari Alimasi kuona waasi wa ADF wamejificha katika maeneo ambayo yanajulikana lakini hawashambuliwi. Kulingana na wakahazi, ADF wanatokea upande wa Musiola, kijiji kilichopo karibu na kilomita 10 upande wa kulia kati ya Manguredjipa na Nzia Panda. Wakulima wa mpunga wengine wanasema kuwa kwa muda fulani hawatembei tena mashambani mwao katika eneo hilo kutokana na harakati za kutiliwa shaka ambazo wanaendelea kuzipeleka kwa huduma za usalama. Mwami Eugene Viringa alieleza kwamba wiki chache zilizopita mamlaka ya kiasili zilikuwa zimeomba viongozi wa usalama kufanya upekuzi katika maeneo ya msitu yaliyo karibu na Ntoyo, hasa Manzamba, ambapo wakulima waliripoti juu ya harakati za wanaume wenye silaha wanaoweza kuwa ADF, lakini hakuna aliyefanya jambo, walalamika hivyo. Kumeweka tayari kambi ya wanajeshi wa taifa FARDC pamoja na vitengo vya UPDF, jeshi la Uganda, ili katika kijiji kilichoshambuliwa, lakini raia wengi walioshuhudia mauaji hayo tayari wameanza kuhama makazi yao. Wiki moja iliyopita, afisa wa usalama aliyekuweko Manguredjipa alisema kwamba wakahazi waligundua bidhaa za msingi ikiwa ni pamoja na paketi za chumvi na makopo ya chakula yaliyofichwa katika shamba iliyoko pembezoni mwa Ntoyo, wakieleza dalili za usambazaji wa ADF NALU. Wangeweza kuwa na vitengo vinavyowapatia usambazaji kutoka miji mikubwa hapa Bapere na ambayo vilikuwa vimeweka vitu hivi katika shamba wakisubiri kuchukuliwa na waasi. Huu ni mtindo wao wa usambazaji, alieleza, akisisitiza kwamba huduma za usalama zilipata vitu hivyo na uchunguzi ulikuwa ukiendelea. Na wiki chache baadaye, kwa kumalizia, Ntoyo inashambuliwa na ADF, waasi ambao wamekuwa wakizunguka katika eneo hilo kwa mwaka mmoja sasa. Kulingana na jeshi la Uganda, Bapere leo inakaribisha kundi kubwa na la pili la ADF linaloongozwa na kamanda Abwakasi ambaye ameanzisha kambi yake karibu na mto Lindi kwenye mpaka kati ya Bapere, Kivu Kaskazini na Tshopo, na anafanya kazi katika eneo hilo kupitia vikundi vidogo vilivyo na makundi ya wapiganaji wanaotumia mara nyingi raia kama ngao za kibinadamu.
Asante sana Isaac Mulucha Shibe kwa ripoti hiyo yako ambayo ni ya majonzi kabisa kwa watu 72 kuweza kufariki katika maeneo hayo. Msikilizaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa ya habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Msikilizaji, nakushukuru ambao ulinitegea sikio mwanzo hadi mwisho, na job nzima la wahariri wa habari wa Radio Kivu akiwemo rubani wangu ambaye ni Merci Mbelechi. Aliyekuletea uchambuzi wa habari si mwingine ni mimi Safari Almas. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.